AM Online TV.
Mafunzo haya ni mafunzo ambayo ni muhimu kwenu, kwa sababu unapokuwa mjasiriamali unatakiwa ujue mambo kadhaa, na nimefarajika leo kuona kwamba suala ambalo limepewa kipaumbele kama mafunzo ni suala zima la masoko. Unakuta wajasiriamali wengi wanatoa bidhaa nyingi, lakini wanashindwa kupata soko. Kwa hivyo hili somo linalohusiana na utafiti wa masoko ni muhimu sana na mulizingatie, ili ujue unachokiuza au unachokitengeneza kina uhakika wa soko. Lakini hapa mimi nataka nisisitize, kwa sababu sikuliona hapa katika haya ambayo yanafundishwa, suala zima la ubora wa bidhaa. Najua hapa kuna watu ambao wanafinyanga. Kwa hivyo ile jinsi ya chungu tu utakapokitoa kikawa na ubora, maana yake thamani yake inazidi kuwa kubwa. Kwa na sisitiza kwamba suala la ubora pia liwe ni sehemu ya mafunzo ambayo tunayapata. Lakini utengenezaji huu wa business plan pia ni jambo muhimu, kwa sababu bila kuwa na mipango thabiti ya biashara yako utakuwa hujui huko mbele unachokipata. Kwa hiyo kuna suala zima la kuweza kujua mimi nimeingiza milioni 100, lakini baada ya miaka miwili nitapata milioni 200. Kwamba suala zima hili litaweza kusukuma gurudumu la maendeleo mbele zaidi na kustawi. Lakini lazima tuweke msisitizo kama nilivyosema, suala hili la elimu ya fedha ambayo ndio msingi wa uendeshaji wa biashara madhubuti. Elimu hii ni muhimu sana katika hatua mbalimbali za uwekezaji, kuanzia kuandaa mtaji, kwa maana ya kwamba ule mtaji jinsi ya kuupata. Kuna mikopo inatoka mabenki, fursa hizo mzitumie, na hakika mtapewa elimu kutoka NMB jinsi gani ya kupata hiyo mikopo. Lakini na serikali yenu chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi kaanzisha mfuko maalum wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambao nao kuna program maalum inaitwa 442. Hii program ningekuombeni muitumie vizuri sana, kwa sababu pesa zipo. Kuna bilioni karibu 36.8 zimewekwa maalum kwa ajili yenu. Kwa hivyo tufuateni,
Hazina riba.
na hazina riba, maana najua watu wengi wanakimbia riba. Hakuna riba kabisa, lakini kuna miongozo mtapewa, kuna vigezo vinatakiwa viwepo, muwe na vikundi, muwe na mradi ambao unaeleweka. Na nadhani mnapotengeneza hizi business plan ambazo mnafundishwa hapa, hichi itakuwa ni tool maalum ambayo itakufanya wewe uweze kupata hii mikopo. Kwa hiyo nasisitiza mikopo hii muipigie mbio, muichangamkie ili ujasiriamali wenu sasa uwe wa tija zaidi. Tumeelewa?
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kabisa unapokuwa mjasiriamali, soko ndio kichocheo cha kukua kwa kibiashara, na sisi kama NMB Foundation tumeona hilo ni eneo muhimu. Kwa hiyo hii imekuwa pia sehemu au topic mojawapo ambayo wajasiriamali wetu wamefundishwa na wataendelea kufundishwa ili kuweza kutambua zaidi masoko yanayoweza kupatikana ndani ya eneo la Kizimkazi, lakini pia pamoja na Zanzibar kiujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia wajasiriamali wetu hawa watafundishwa na wameendelea kufundishwa uandaaji wa mpango wa kibiashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakubaliana na mimi ya kwamba hakuna biashara yote ile inaweza kusogea pasipokuwa na mpango maalum wa kibiashara. Mpango unaweza kuwa muda mfupi, wakati au muda mrefu. Lakini mipango hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kila mjasiriamali tunaamini anapokuwa nayo ndio kichocheo pekee cha kumsaidia kupanga ni wakati gani wa kufanya uwekezaji, ni wakati gani pia kutafuta masoko, lakini pia ni wakati gani wa kuhakikisha biashara yake inakuwa kwa ufasaha zaidi. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya siku hizi za mafunzo, usimamizi wa fedha na uwekezaji pia ni moja kati ya mada ambayo imezungumzwa na itaendelea kuzungumzwa. Fedha na uwekezaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, imekuwa ni kiini kikubwa sana kwa wajasiriamali wetu ili kuhakikisha zile biashara zao zinaweza kuwa na usimamizi mzuri wa kifedha.
Pamoja na pia kuangalia namna mbalimbali ambazo fedha na uwekezaji vinaweza vikapatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapofanya mafunzo ya NMB Foundation hatuko peke yetu. Tuko pia na wenzetu wa NMB Bank ambao na wenyewe pia wamekuwa wadau wetu muhimu katika kutoa mafunzo endelevu ya ujasiriamali. Kwa hiyo tunapozungumzia upatikanaji wa fedha na uwekezaji, NMB Bank wamekuwa ni kichocheo kikubwa cha kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu hao wanaweza wakapata fedha kutoka kwenye benki ambazo zitakuwa na